Karibuni, karibuni sana, uko pamoja na Humble Emmanuel Kimarshin. Today I'm going to talk directly to you young ladies. Leo nazungumza moja kwa moja kwa wasichana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Acha kutegemea wanaume wakupe maisha mazuri, ni wewe mwenyewe utajitakia na kujipatia maisha mazuri. Na ukiona wamama ambao hawapo kwenye ndoa, wale single mothers, wakati mwingine jinsi wanavyoishi wanahangaika sana, inawabidi waahirishe ndoto zao na kuanza kulea watoto au mtoto kwa kipindi cha miaka 20 au 30. Wasichana, mbona mnajifanya wajinga ikiwa mna akili mingi? Mbona unalala na mwanaume unakaa kwake na haja kuoa? Hapo ndipo inapoanzia. Hivi huwezi kuunganisha dots? It is my boyfriend, I'm spending at his place. Wewe subiri, ukiendelea utafanywa single mother tu. Utajitahidi kupambana kuwalea watoto ikiwa peke yako. Hawa vijana wanajifanya masharo, eh? Eti wanakuwa watoto. Hao ni vijana tu, bado hao ni boys. Vijana hawa huwa wanaondoka, wala hawakai, wapo tu kwa muda. Yeye ni mpenzi, angalia tu usije kuyakanyaga. Basi leo nakwambia, huyo ni kijana rafiki yangu, my dear. Wanaume pekee wanaokaa ni mume wako, wanaume waliokomaa ambao wako mature enough kimawazo, wanaume ambao hawatembei na wanafunzi, sio wale wanaume vijana naye kusubiri tu ili akupe lift, akubebe, sijui kwenye gari, sio akupeleke kwake tu, akijaribu kukupanga kwa ajili ya faida zake yeye mwenyewe, yaani kujiburudisha tu. Au anajua wewe ni bora kuliko yeye. Wengine wana umri mkubwa kuliko wewe na wanajua wewe ni mchapakazi zaidi, yeye ni mvivu. Anajua atakuachia mzigo na utachukua majukumu yote, utalea watoto na utakwepo tu na michoko yako ya kila siku. Atakuwa mzaliwa wako wa kwanza, utamlisha kisha utawalisha na watoto wengine. Young ladies, wake up.